Familia ya mwanarika aliyetoweka Ndiangui Kinyagia inalaumu idara ya usalama ikitaka mwanao arejeshwe nyumbani akiwa hai. Ndiangui alipotea Jumamosi na kufikia sasa hakuna kilichosikika kuhusu aliko, huku wito ukitolewa na chama cha mawakili nchini LSK kwa serikali kueleza aliko. Laban Shabana anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni usiku huu.
Mamake Ndiangui anatoka nyumbani kwao Kitengela akiwa mnyonge, amefadhaika, akiandamana na familia. Anaogopa kupokea habari mbaya kuhusu hali ya mwana wake. Sasa ni siku 5 tangu mwanawe atoweke, na kila dakika zinavyofutika ndivyo anavyohisi uzito moyoni unamlemea.
The DCI kule mlipeleka mtoto wangu, mi nataka muniletee. Yeah, because I don't have another son.
Hiki si kisa cha mtu aliyetoweka tu. Ni nyumba iliyosambaratishwa na kuzabwa na kimya. Ndiangui, mwanateknolojia mchanga, alitoweka Jumamosi. Usiku huo huo, nyumba yake iliyoko Kinoo, Kiambu, ilivunjwa na watu wanaoaminiwa kuwa maafisa wa polisi. Walichukua vifaa vyake vya kielektroniki, simu, vipakatalishi na hati za kibinafsi, kisha wakaondoka. Hii ni kwa mujibu wa majirani walioshuhudia.
They got in at 9 and then they were leaving that place at 11. I don't know what they were searching, but they got the documents or whatever they were looking for.
Kabla hajatoweka, mtandao wa kijamii wa Ndiangui ulionyesha alikuwa akihamasisha watu kujiunga na maandamano ya Jumatano.
The other case is not even out of our mind. And then you go and abduct him. So, of course, I am fearing. I am fearing, but I'm praying for the best. Musiniulie mtoto tafadhali.
Sasa jina lake ni kauli mbiu yenye mwangwi mkubwa mitandaoni, lakini hapa nyumbani wanakumbuka simu ambayo haikujibiwa na siku za majonzi na machozi bila kikomo. Familia iliripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Kinoo siku ya Jumatatu, lakini matumaini yao yakadidimizwa.
Let them produce him. Let them produce him. If they have anything against him, let them follow due process. Let them bring our kid. Me, I want to see my brother.
Rais wa chama cha mawakili Faith Odhiambo alikutana na familia ya Ndiangui kuwafuta simanzi na kushinikiza haki. LSK inaamini tukio hili linaakisi desturi ya utekaji nyara na ukatili wa serikali dhidi ya wananchi wake wenye misimamo kinzani.
The next step we want to do, and I hope LSK has done that, by the time I was coming, we hadn't received that information, is to file what we call a habeas corpus.
Vijana wa kizazi cha Gen Z na wahasiriwa wa madhila ya maandamano ya Juni mwaka jana wakijitayarisha kuandamana tena, jina la Ndiangui linasisitizwa katika wito wa haki. Familia hii inashikilia matumaini kwamba mwana wao atarejea kwa uzima na nguvu. Laban Shaban, NTV, kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado.